Bwana Yesu asifiwe. Bado nakuja mbele zako nikiwa naendelea kusema nimetoa video lakini naona iko vizuri. Ni kuhusiana na video ambazo nashindwa kurusha huku ambazo na utukufu wa Bwana, wale watu ambao tunaombea, na nimeona na watu karibu 3,000 na nikaona ni share na nyinyi ili wale ambao hawawezi kuona video zile ambazo Mungu anafanya mambo yasiyowezekana kwa Kibaya ya Tanzania, basi nifuateni YouTube kutumia jina la Prophet Dennis Makundi. Unaweza kuweka TV mbele, lakini utaona Prophet Dennis Makundi, picha yangu ipo. Alafu usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare ili watu waendelee kuiona neema. Yohana ule mlango wa 4 unasema ukiwalika watu kwa Yesu, maana yake unapata mshahara hapo duniani kwa ajili ya matunda ya uzima milele. Kwa karibu sana, fuata hiyo Prophet Dennis Makundi, leo nitaandika pia jina hapo juu. I would like to invite you to my channel YouTube by name Prophet Dennis Makundi, because I've been experiencing some difficulty to upload some video in TikTok because of their conditions. Some of the video, when you upload them, they just remove them because of that. So I have thought, let me share with you so that you can follow me through my channel YouTube, Prophet Dennis Makundi. Use the name Prophet Dennis Makundi. Dennis is supposed to be double N, D E N N I S. Prophet Dennis Makundi. Please don't forget to share, like, and subscribe so that you will see more videos which are there. Love you, but Jesus loves you more. Please usikose kushare hiyo. Ni jambo ndogo sana kwa kulifanya. Ni sadaka ndogo sana kuipanda. Kushare, subscribe na kulike. Utaona ni sadaka ndogo, lakini Yesu atakubariki. Tumeona watu wengi wakiwa wanafanya vitu vya ajabu, wakishare vitu vya ajabu vimejazana kila mahali. Nikishangaa pia hata nikiona kwenye mtandao watu wakishare vitu vya kishetani, kwa mfano Freemason na vitu vingine, tena wakiunda group nyingi. Lakini sisi ambao tunampenda Mungu, ambao pia mmepata neema ya kufahamiana na kufuata hii page yangu, ni jambo njema pia. Unaposhare, maana yake kuna njia moja au nyingine unajikuta kwa neema hiyo unamnyang'anya shetani watu na watu wanaenda kwenye uzima milele. Tafadhali share, like na kusubscribe. Nakupenda, ila Yesu nakupenda zaidi. Nakuombea amani, na kuombea kubarikiwa na kuinuliwa na kulindwa katika jina la Yesu. Amen.